Za asubuhi tena mtazamaji, kumepambazuka. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema kama hii, siku ya Jumatano ya tarehe 9 ya mwezi wa 7 2025. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo mkoani Tabora, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa ni kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2. Sasa kama ni ndugu, rafiki, mtoto wako anasumbuliwa na tatizo hilo, mjuze ili aweze kufika pale apate huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Kwa nami Pendo Goton ni kusogezea magazeti haya asubuhi ya leo. Usichoke kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa imeandikwa kwamba ulinzi dira 2050, ambapo dira ya 2050 itatekelezwa chini ya marais watatu kuanzia 2025 mpaka 2030, lakini pia 2030 mpaka 2040 na 2040 mpaka 2050, ambapo itaandikwa ya 2100 na itatoa mwongozo kwa nchi ya kuondoa uwezekano wa kila rais kuja na mipango yake anapoingia madarakani. Pata katika ukurasa namba 2, soma zaidi kilichoandikwa hapa. Aliyokuwa anasema hivyo ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo. Lakini pia dira hii inataka kuzinduliwa pale tarehe 17 Julai kule Dodoma na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia JKCI yaokoa mabilioni ya fedha kupitia utalii tiba. Pata katika ukurasa namba 7, soma zaidi kile ambacho kimeandikwa. Watu 11 wadaiwa kuuawa katika maandamano nchini Kenya. Soma katika ukurasa namba 19 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jamvi la Habari, STAMICO yazidi kuimarishwa, ambapo Rais Samia awapa STAMICO leseni kubwa ya uchimbaji madini ya nikeli katika eneo la Ntaka Nachingwea Lindi. Lakini pia aeleza wachimbaji wadogo kupewa leseni za uchimbaji na kurasimishwa. Soma katika ukurasa namba 3. REA yajizatiti kufikisha lengo la taifa kwenye nishati safi ya kupikia. Soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti lingine hapa asubuhi mtazamaji, gazeti la Tanzania Leo wameandika kwamba Samia ashusha neema STAMICO, awapa leseni kubwa uchimbaji madini ya nikeli, lakini pia wachimbaji wadogo wamshukuru kwa kuwajali. Soma katika ukurasa namba 3. Samia apewa tuzo za Power of Hundred Women. Katika gazeti hili limeandika hivyo, Samia kuzindua dira ya maendeleo 2050 Julai 17. Profesa Mkumbo aeleza mchakato ulivyofanyika. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia waziri ashauri TISEZA iwe karibu na uwekezaji, lakini pia Wasira ashauri TISEZA niwe karibu na wawekezaji. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia TRA yarejesha trilioni 1.2 kwa walipa kodi. Soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo. Gazeti la Taifa Tanzania, dira ya 2050 ipo tayari, Daktari Samia kuizindua Julai 17, 2025. Soma katika ukurasa namba 2. REA yajizatiti kufikisha lengo la taifa nishati safi ya kupikia. Soma katika gazeti hili hapa. Lakini pia Wasira aishauri serikali kuwa karibu na wawekezaji. Soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Mpanzu wa Simba FC kwenye rada za Waarabu. Soma katika ukurasa namba 16. Lakini pia katika gazeti lingine hapa, nikielekea gazeti la Raia Mzalendo hapa anasema kwamba Sirro awaonya watumishi Kigoma kutokwamisha maendeleo. Soma katika ukurasa namba 5. Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ya sheheni neema kwa Watanzania sasa kuzinduliwa na Rais Samia wiki ijayo, yatoa kipaumbele bima ya afya kwa wote. Lakini pia Waziri Kitila Mkumbo aeleza yaliyomo. Soma katika ukurasa namba 2. REA yajizatiti kufikisha lengo la taifa nishati safi ya kupikia, mkurugenzi mkuu amshukuru Rais Samia. Soma katika ukurasa namba 5. Lakini pia wazazi waipongeza St. Anne Maria Academy kwa matokeo ya kidato cha sita. Soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Rais Samia kuzindua dira 2050. Profesa Kitila ataja hatua muhimu 12 zilizokamilika uandaaji wa dira ya taifa ya maendeleo, wananchi na wadau milioni 100 milioni 1.170 washiriki. Soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia REA yajizatiti kufikisha lengo la taifa nishati safi ya kupikia. Soma katika ukurasa namba 4. Rais Mwinyi, mazingira ya biashara uwekezaji kuendelea kuimarishwa. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili hapa. Gazeti la Mwanahabari, dira ya taifa 2050 yaiva, Profesa Kitila asema itazinduliwa na Rais Samia Julai 17 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia Wasira ataka uwekezaji utazame makundi yote, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia NHC yajivunia kukamilisha miradi ya ujenzi ya tamba kujenga makazi bora, kuuza nyumba kwa bei nafuu kwa Watanzania, soma katika ukurasa namba 7. Gazeti la Raia Mwema, vichwa vya habari hivi na kupitishia, kisha wewe unataka kununua nakala yako utapitia kwa undani zaidi kile kilichoandikwa. Siri nzito, Majaliwa Juni 26 alitangaza bungeni anagombea tena Julai 2, akabadili gia angani. Nini kimetokea? Katika gazeti hili ndo yameelezwa hayo, yanajiuliza kipi kilichotokea. Lakini pia tuepuke uzushi kuelekea uchaguzi mkuu. Samia aja na dira mpya ya taifa, yabeba mambo tisa yenye matumaini lukuki, yabeba mambo tisa yenye matumaini lukuki. Kimeumana CCM, wajumbe vikao vya mchujo wavurugwa, lakini pia hawajui wamkate nani wamuache nani. Soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Raia Mwema. Sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo, ni machache kati ya mengi nimekupitisha. Nunua nakala yako kisha pita kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Mtazamaji, nizidi kukukumbusha kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo Tabora, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure pale kabisa, ni kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2. Una ndugu yako, rafiki yako, mjuze ili aweze kufika pale. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia subscribe, like pamoja na kucomment. Ulikuwa nami Pendo Golton, nikutakia asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.